Pamoja? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono basi. Bas, mimi niko hapa na ile mtu ananisaidia kibarua. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtu ya kusema ukweli. Haya, Riggy G, kuja ongea watu mambo ya ukweli hapa.
Watu ya Nanyuki, hamjambo? Happy New Year. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? No mũrang'ang'ana? Tutiagĩũka na njamba itũ. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana hapa katika Laikipia. Ulipouliza kura katika kaunti hii, ulitoa ahadi ya kwamba ukichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya utaangalia mambo ya usalama ambayo ilikuwa imetatiza watu ya Laikipia County kwa muda mrefu. Watu walikuwa wanauawa kama kuku, ng'ombe zinaibiwa, wamama wanahangaishwa. Na rais, tunashukuru ya kwamba serikali yako imefanya mipango kabambe na usalama umeimarika ya kutosha katika kaunti hii, isipokuwa one or two isolated incidents, na tunajivunia sana ya kwamba tumelegesha usalama katika Laikipia. And I want to congratulate the county security and intelligence team and the county commissioner. Muendelee kulinda watu ya Laikipia ndio wapate nafasi ya kufanya kazi bila kuhangaishwa. Ya pili, rais, tumepata walimu ya kutosha 56,000 teachers in the country, na wale ambaye pia wamefaidika ni hapa Laikipia. Na rais, kwa hii maneno ya mjengo ya manyumba, tuna kuencourage uendelee ndio hao vijana wapate kazi, kwa sababu juu ya nyumba kupatikana, watu wapate manyumba zao, hao vijana na wasichana wetu watapata kibarua waweze kupata kazi yao. Na tunataka kumwambia yule contractor amepewa kazi hapa, wale vijana wafanye kazi, ni wale vijana wa area hii wapate kazi kwanza. Na pia tunataka contractor, wewe usiwekee watu pesa mpaka mwisho ya mwezi. Hao vijana wapate pesa yao Jumamosi saa 9 ndio waweze kuendelea. Katiguo andũ aitũ? Katiguo? Na sisi tunataka kusema rais wetu, tukiwa area hii ya Mlima Kenya, we made a conscious decision to support your bid for the presidency. Na sio ati kwa sababu tulikuwa tunabahatisha, we had many choices, lakini sisi tuliangalia kiongozi ambaye ako na maono na ako na mpango, na tukakuwa satisfied ya kwamba wewe ndio uko na maono ya kupeleka Kenya mbele. Ile iko ni watu wanataka kutupigia kelele, wale ambaye walikuwa wameharibu uchumi wa nchi hii. Na mimi nilisema pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri. Tulikuta hii Kenya karibu inapigiwa kengele. Kulikuwa mpaka store panya amepotea, hakuna kitu ya kukula. Rais ameanza upya kuunda hii Kenya na Kenya imeanza kusimama. Na kwa hivyo tunasema vile Mwai Kibaki aliingia 2002 akakuta Kenya imekwisha, akapigiwa kelele mwaka moja mbili, alafu akalainisha Kenya. Vile ndio rais wetu ameanza, na hapo mbele mambo itakuwa sawa, uchumi utakuwa sawa na kila mtu atafaidika. Tumekubaliana? Nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra njamba ĩno? Nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũmũiga mahoya-inĩ? Haha nĩ twehĩngĩcire kweli? Sisi rais, we made the right decision. Na watu wale wanapiga kelele, mwende mpige kelele pahali ingine. Watu katika eneo hili ni watu wamesoma na ni watu wako na akili, na ithuĩ tũmathomaga me bahasha, na tunajua pahali Kenya naendelea, na tunaona vile rais anatuongoza, na pia tunafurahia vile rais umeshirikisha watu ya eneo hili katika serikali yako. Huyu waziri anasimamia manyumba haya ni huyu Alice Wahome, mtoto wetu ambaye ni shupavu kiongozi, na hii programu inaendelea mzuri. Huyu Profesa Kindiki amesimamia mambo ya usalama. Kenya imenyamaza for the last 20 years. Kenya haijakuwa na ile usalama imepatikana chini ya uongozi wa huyu president wetu na Profesa Kindiki. Ana mimi nataka nishukuru ya kwamba wale watoto wetu rais amepea kazi kutoka area hii, they have not disappointed the president and the government. Na mimi nataka kuwahimiza wale akina PS Hinga, watoto wetu mmepewa kazi hapa na rais, msimwangushe rais, mufanye bidii, msaidie rais ndio abadilishe Kenya, ndio hii Kenya yetu isonge mbere. Nĩtwaiguithania ũguo andũ aitũ? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.